Mpenzi mtazamaji, ambapo nazidi kuyadadavua masuala tofauti ya kimichezo pasipo kuchakachua, ambapo hivi sasa tunapaa anga ile ya ugaibuni, ambapo Mkenya Reuben Kiprop alimaliza katika nafasi ya tatu katika mashindano yale ya masafa marefu ya Rotterdam ambayo yaliweza kuandaliwa mwisho juma, ambapo alionyesha umahiri wake wa kuweza kukimbia, lakini akaweza kutamatisha katika nafasi ya tatu, ambapo yule Muholanzi ambaye kwa jina anaitwa Abdi Nageeye ndiye aliweza kuwa ni mshindi katika mashindano hayo. Mpenzi mtazamaji, katika masaa yale ambayo alitumia ni masaa 2 zile dakika ni 4 sekunde zikiwa ni 54. Wa pili alikuwa ni Mwabeshi ambaye anajulikana kama Leo Gebrselassie ambaye alikuwa katika nafasi ya pili, huku Mkenya Reuben Kiprop akiwa katika nafasi ya tatu. Upande wa wakina dada, huyu ambaye anaitwa pana Hev Aulu wa Wabeshi alikuwa wa kwanza akifuatwa na Nieke Breukelen ambaye ni kutoka Uholanzi. Inaashiria nini? Mashindano ya Rotterdam yamefanyika.
Naam.
Wakenya wakina dada hawajapatikana, kwa wanaume wamepatikana kwamba nafasi ya tatu.
Naam.
Wakenya walikuwa wanaongoza kwenye kundi, lakini ikafika mahali wakaanza kulemewa na huyu Muholanzi huyu Abdi.
Labda jina ulivyolitaja hapo, jina kubwa angalau kwenye ulingo wa riadha. Unajua katika kitu unachofanya kwenye ulingo wa riadha,
Huyu Abdi aliwahi shinda nishani ya fedha katika makala ya Olimpiki mwaka jana.
naam, Safi. Sasa hapo ndio tunaanzia sasa safari.
Tuanzie hapo.
Maanake ulipotaja jina kubwa kwenye ulingo wa mbio, huyo Abdi sana ametatiza wanadada wetu na wanaume wetu ambao sasa wamepata taabu sana, lakini angalau wamejaribu, unaona, licha kuwa hawajafanya vizuri.
Wanaume.
Lakini mimi kwenye ulingo wa mbio, mimi Kenya huwa naweka pale juu kabisa, manake wanapo huwa sitaki kitu chochote, dhahabu peke yake, manake dhahabu ndio kitu ambacho kinaweza ng'aa hadi hata ukikiweka kwenye moto. Lakini maandalizi pia tunaweza zungumzia maandalizi, manake mbio, unajua Joe Cantona, mbio si kama soka. Soka kama mpira unaweza cheza leo alafu tusubiri tena hadi weekend, lakini mbio ni kitu ambacho kinatendeka kila kuchao, kila kuchao.
Tupate ule mkanda mwelekezi wetu wa sakafu kule ambaye ni nani, Oshila.
Naam.
Tuwekee huu mkanda ambapo tuone jinsi Wakenya walivyokuwa wanatatizwa sana na mbio hizi ambazo zimefanyika kule Rotterdam. Ni
Are beginning to cheer on what would be a Netherlands victory here. Reuben, hold on to your hat. This is going to be a brilliant finish here, and one that we really, really anticipated here. We had 12 in the leading pack at one stage, down to 10, down to 9, down to 4. A sprint finish here again. Gebrselassie needs to turn on the afterburners. He's done exactly that, Gebrselassie. Can he react here, Nageeye of the Netherlands, to make it a beautiful finish here in Rotterdam? Wow. Can't believe what we're seeing here. The 41st edition NN Rotterdam Marathon is about to reach its crescendo here in the sunshine here, and Gebrselassie as well. Just when we've written him off, finds another gear here. They both look relaxed, they both are hurting, but who's going to get the W? Who's going to get the victory here?
Mtazamaji, ambapo makala haya ambayo Rotterdam yaliweza kuwa na mashabiki zaidi ya 950,000. Kenya ilikuwa inaongoza kwenye kundi lake, lakini dakika za mwisho mwisho Abdel Nageeye wa Uholanzi akaweza kupangua mahesabu. Naashiria nini? Watu walikuwa wanashuhudia 950,000.
Tunasema kuwa uga ulikula mpaka ukashiba na ukatapika.
Ukashiba, ukatapika.
Inashinda watu wanaenzi riadha, watu wanaenzi sana riadha sana kwenye ukitoka nje ya Kenya, manake Kenya, Ethiopia tunaenzi riadha sana, na pia ugaibuni watu wanaenzi riadha kama tu sekta nyingine ya spoti. Naam.
Safi mpenzi mtazamaji, mashindano yale ya Eldoret yaliweza kufanyika mwisho juma, ambapo makala haya yalikuwa ni makala ya 4 ya mbio zile za Nairobi, Eldoret City Marathon, ambapo Victor Rotich ndiye aliweza kuibuka mshindi katika makala hayo, na mwanadada Emily Chepchumba ndiye aliweza kuwa bingwa katika makala. Victor aliweza kutetea taji lake ambaye aliweza kushinda msimu uliopita, na wote wawili wakaweza kutia kibindoni zaidi ya milioni 3.
Zawadi. Mtu alienda nyumbani na
Labat ngebe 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 na zinaingia tu.
naam. Lakini Joe Cantona,
Una mwili unatoa mafuta na pesa nakuja.
Mwili unapunguza. Mwili unapunguka na pesa zinaingia, lakini inakuanga vizuri, inapendeza Joe Cantona.
Na kuna watu wamefura vifua na hawana kitu kwa mfuko.
Na wale waka kitu inapendeza Joe Cantona. Ndio maana yake nikakwambia kuwa unapotoa jasho, unaona, kuna ule msemo achumia kwa jua, ulia kivuli.
Ula kivulini.
Sasa ule amekimbia kwenye katika jua, lakini anatulia, anapata pale sharubati. Inaashiria nini Joe Cantona?
Unapofanya kitu kizuri lazima utazawadiwa, kisha talanta hulipa. Ndio maana nikasema kuwa unapoenda Uasin Gishu kule bonde la Ufa, watu wamewekeza sana kwenye ulingo wa riadha, unaona, na ndio ni kitu ambacho Kenya nzima angalau pia ingekuwa na stadium specific ya riadha. Kisha
Stadium zinajengwa katika ile hesabu ya fedha matumizi ya kiserikali, wametenga zaidi ya 800,000, ni 15 billion 800,000 ambazo 800 million ambazo 15 billion 800 million ambazo zinatolewa. Wanajenga kile wana ukarabati Kinoo kule Meru, pale maeneo ya Kiambu kuna vile wanakarabati, Marakwet wanakarabati, Eldoret kuna Keino wanakarabati na wote kule viwara tano.
Hivyo viwara tano angalau wakichukua kimoja kikuwe ni masuala ya mbio rasmi.
Kipchoge, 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 na kile cha Marakwet.
Eh? Unajua Kipchoge anapo keep jogging tunasema kuwa Joe Cantona inapendeza, manake maandalizi kama hayo yasiwe tu Eldoret peke yake. Manake hawa wanariadha ndio wapo, lakini pia wanaweza kutafuta
Tunaanza mahali fulani
mahali penye kitovu.
Tupate huo mkanda tunapoenda mapumzikoni. Mwelekezi wetu akituonyesha jinsi wanariadha walivyofanya katika lile jiji la Eldoret ambapo ni Eldoret City Marathon.
Moment is just thinking, let everything just remain right, because you can see he's looking back to see the person that is behind him, whether he's close or he's far, to also adjust his pace at the moment. At the finish line, we can see representatives from Ethiopia. Remember, there is a partnership between Eldoret City Marathon and Ethiopia. The invited guests seated at the finish line, just waiting to see who comes, whether Vince Rotich will come, will Victor Rotich will be the one crossing that finish line in